Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo pamoja na mtoto wake, lakini vile vile tupo na Zamaradi Mketema. Baba Levo bana ameweza kupewa sifa sana, ameweza kusifiwa na mwanadada Zamaradi Mketema na kumwita yeye ni baba bora kwa sababu licha kuwa ni mtu ambaye huwa anapenda kuongeongea sana vitu vingi vingi sana. Baba Levo anaongea hivi anatania, lakini inapokuja kwenye swala la malezi inaonekana Baba Levo yuko very very serious. Anakumbuka kwamba kuna msimu wa watoto wangu kwenda shule lazima kalipe ada na watoto wanasoma private, akiwa ni Levo Caps mwenyewe, Leticia na yule mwingine anaitwa Amana sijui, lakini kuna yule Ruby yeye bado hajaanza kusoma. Kwa hicho kitu kimeweza kumvutia mwanadada, kimeweza kumvutia sana mwanadada Zamaradi Mketema na kumsifia na kumwona kweli wewe ni baba bora, unafaa kuigwa na wanaume wengi, licha ya kuwa una mbambamba nyingi, lakini bado unaonekana upo makini na watoto wako, unawajali sana. Baba Levo yeye aliweza kuposti picha za watoto wake hawa wawili ambao ni Leticia na huyu mwingine si ndo Amana. Aliweza kuwaposti wakiwa wamependeza kwelikweli, na ukiangalia watoto kweli wanafanana na Bi Levo Ba fundi majumba. Yeye akaweka emoji ya love kuonyesha kwamba anawapenda, akaweka emoji ya love kuonyesha kwamba anawapenda sana watoto wake. Lakini Maua Sama akaja kusema kwamba wazuri sana, mashallah, ni wazuri sana watoto wako Baba Levo. Zamaradi Mketema akasema kwamba nawapenda sana watoto wako, nawapenda sana. Baba Levo akamwambia kwamba Zamaradi Mketema, na unavyopenda watoto wewe, unawapenda kweli. Zamaradi akamwambia kwamba unajua Baba Levo, pamoja na yote, wewe ni bonge la baba. Yaani wewe ni bonge la baba, yaani ni bonge la baba, ni wa kuigwa kabisa, and I'm proud of you. Unajua nini ufanye kwa wakati gani, unawajali watoto wako sana na kupenda sana kwa kweli. Baba Levo kwa upande huo uko vizuri mno. Kwa sababu Baba Levo, alafu mtu anasema akinipenda achama kuliko watoto wake, wasema kwamba du, yule mwehu bana, hata sura yake tu kipimo cha tisha cha ti, eh. Wasema kwamba Zamaradi Mketema kabisa pamoja kwenye upande wa kulea watoto Baba Levo mimi naomba big up sana, yuko vizuri mno, anawajali watoto wake kweli. Kwa sababu wewe Baba Levo leo alichosema Zama ni kweli, unajali sana wanao. Mungu akuongezee upendo huo huo siku zote, usije kubadilika ukaja kuwa na akili za ajabu, maana nyinyi wanaume hamueleweki. Huyu hapa Linex akaja kumwambia kwamba mayai yako nayaona hapo. Mayai yako nayaona hapo, wasa kwamba hawafanani naye hata kidogo jamani. Wasa kwamba Miss 2023, Miss 23 hapo huoni kwani kapigwa diwani kapigwa, na unajua kwa nini nimesema diwani, utaelewa nini anamaanisha. Wasema wamevaa nguo za Dubai zilizolipiwa ushuru. Wasema Baba Levo, mimi ana wish kuja kumuoa mwanao mtoto wako mmoja hapo. Wasema yani watu hamjui kuangalia watoto wake hata pua hamuoni wamefanana. Wasema huyu mmoja mbona kama ana matatizo ya kiuno. Sema tafuta sana hela hawa mabinti wasome, otherwise hawatoboi. Baba Levo tafuta sana pesa watoto wako wasome, vinginevyo hawatoboi. Wasema kwamba maneno makali bibi malaika hawa wa Mungu, acha kuongea ujinga. Wasema kwamba kweli kabisa kuyatafuta kwa jina la Yesu yamrudie yeye. Wasema hivi, kwani hawa watoto ni wa mwanamke mmoja au kila mmoja na mama yake? Wasema kwamba kumwambia mtu awasomeshe watoto na maneno makali sio vizuri. Wasema achana nao bana hao, kikubwa wewe umemwambia diwani mstaafu awasomeshe wasichana wake na ujumbe umemfikia tosha, mengine sijui itakuwaje, hatutaki kujua. Wasema nimelizoea sana hilo neno, hata mimi mwanangu akifanyaga kitu namwambia hivyo hutoboi. Jamani naombeni mnisamee, okay. Wasema kwamba tunasubiri wakue baba furu mzagamo tu. Wasema wasivunje tena TV. Wasema kwamba watoto wangu ni mizagamo yenu ndio hii, sisi wenyewe watoto wa Ujiji tunajijua. Huyu mtoto akikua lazima nije nimchukue Baba Levo mmoja. Wasema kwa mfano Baba Levo watoto wako la muda kajana wangu hana taka kutoa posa kwa mtoto wako moja, mahali itakuwa shingapi? Wakati wewe mama yao umempata kwenye miziki beiche.
Wasema su nijiandae kugombana na wanaume wa daa, maana mabinti ni warembo haswa, watakimbiza na watakimbizwa pia. Wasema kwamba na ndo zawadi zilizotoka Uturuki hizo maskini. Wasema kwamba na hao ndo waliovunja TV ya kwako Baba Levo. Wasema kwamba watoto hawa wakishakuwa ni fulu mizagamuo tu. Wewe si unapenda kuzagamua watoto wa wenzako, na wao pia itafika zamu yao watakuwa wanazagamuliwa na wewe utakuwa unalia mzee baba. Ni swala la muda tu, acha tuone. Wasema hizo pua ni wewe kabisa, yani hapo mzee baba haukuibiwa hata kidogo, hizo pua ni za kwako kabisa. Wasema kwamba Baba Levo, yani wewe hulali tu au ndo mizagamuo muda wake umefika. Wasema hizo ndo nguo ulizowanunulia wanao kule Dubai, nchi za nje, Istanbul na Dubai, nguo zenyewe ndo za hivi. Kwa kweli Baba Levo anazingua sana. Wasema kwamba nguo zilizotoka Dubai zikapanda ndege wamevalishwa watoto wake Baba Levo. Wasema kwamba watapata Xmas tatu hapo aje kuwa pisi ya Mondi. Wasema kwamba yapata Christmas tatu hapo, maana kuanzia sasa hivi mpaka 2026 tayari watakuwa wameshakuwa mapisi na watu watakuwa wameshaanza mizagamo. Bado wadogo sana jamani, hao bado wadogo mno, ndio kwanza hata darasa la saba watakuwa hawajamaliza. Wanasema kwamba jamani, mizagamo ni lini? Wanasema kwamba tunaona hawa watoto muda sio mrefu wataanza kuzagamuliwa. Wanasema kwamba jamani, hivi vikilandage umevivalisha Utululi au Dubai? Sasa niwaambie Baba Levo, watoto hawalelewi na usigeli, utakuja juta. Kwanza wewe unasafiri sana, kama una mke sawa, kwa maana mama wa kambo hata akiwatesa ndio wanawakomoa. Najua unapenda sana wanao, tafadhali mtoto watafutie mama yao waweze kuishi na mama yao, lakini ukisema waache hivyo hivyo watazagamuliwa mapema sana. Unasema kwamba navizia mmoja mwambwawe lazima nimchukue, liwalo na liwe. Baba Levo, utaki usitaki, lazima nichukue mtoto mmoja hapo kwako. Wasema the home of world super bikes, unajua okay. Wasema kwamba baba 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 muha mwenzangu baba, nipo tayari kuweka ulinzi. Kwa sababu Baba Levo baba, mbona hujamuonaga? Sijawahi kumuona baba dogo Levo, yeye anaishigi wapi? Levo huwa yupo na anaishi pale kwa Baba Levo, na yeye pia yupo na maisha yanaendelea kama kawaida. Maisha kama kawaida. Wasema ukipata hela ndogo ndogo usiwaze kujenga, kula unenepe kwanza. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye tena.